刘总，您太客气了。既然
Haya mtazamaji, tunaendelea katika episode ya 50. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Na tumai basi uko sawa kabisa na ulikuwa unasubiria basi kuona mwendelezo wa kile ambacho tayari tumekwisha anza nacho, na pale tulipoishia basi ndipo tunapoendelea.
流程都有A，
Wakati huu basi utakumbuka wakati Xia Yushang amepata ugeni, alimkaribisha vizuri sana mgeni wake, lakini pale pembeni adui yake namba moja alikuwa ameketi pale akiwa anashuhudia kila kitu.
刘总，看我们的
Na huyu mgeni aliyekuja alikuwa ni mwekezaji ambaye basi kwa upande mmoja au mwingine ni kwamba Xia Yusheng tangu ameingia basi katika eneo la ukurugenzi basi anaanza kuleta madili ndani ya hoteli. Unaweza kuona mtazamaji, baada ya hapo sekunde chache tu alikuja ndugu yake ambaye basi huyu ni mdogo wake kabisa wa kuzaliwa naye, anaitwa Yang Li.
你怎么？你这一天天的不好好工作了？
Wao wamekuja kufanya nini tena huko? Badala ufanye kazi unazurura.
你现在是夏总了？
Nazurura tena kivipi?
我是怕别人说闲话。
再积压。
Akamwambia ulitakiwa uwe unafanya kazi sasa. Akamwambia mwanangu, kuna bonge la umbea katika hiyo hoteli, unaweza kukaa bila umbea mwanangu?
哥，跟你说个事儿啊，我听说韩云兵拉来一个大客户，他这是，
Nimesikia kwamba Yuan Bin amepata bonge moja la mteja. Unamaanisha nini?
那你在
Ina maana bado hujajua?
这怎么是废话？
Wewe unazungumzia, yani kumbe bado hujajua mwanao ana bonge la mteja.
进来。
Wakati walipokuwa wakizungumza hapo, basi usimpenda akaja.
韩总，
夏总，你看啊，最近 JR 发生了很多的事情，餐饮部刚刚，
Leo kuna mambo mengi sana yamejitokeza na hasa katika idara yako.
我想给，
Nimeona ni vyema pia kwa sababu kuna mwekezaji ambaye nimempata.
做主
Ungeandaa jambo zuri sana kwa ajili ya idara yako ili huyu mteja ambaye ni mwekezaji aweze kuvutiwa zaidi.
不过你放心啊，只是文字。
Wewe kwa sababu ni mkurugenzi wa hiyo idara, nimekuandalia interview moja babu kubwa sana ya television ambapo utaweza kuonekana nchi nzima.
有
Akasema nafikiri hilo ni jambo zuri sana, nakushukuru sana kwa hilo.
哦，对了，最近我在谈一个很大的客户，马上就要谈成了，最近应该会入驻 JR。
Ikiwa basi mimi na wewe tunaweza kukaa pamoja tukaelewana, nafikiri itakuwa vizuri kwa sababu tumeambiwa hivyo na bosi wetu.
可能
Sasa hii flash ina kila kitu, maelekezo yote, namna ya kuandaa event ambayo basi waandishi wa habari wataweza kufanyia mahojiano na kila kitu, lakini pia wageni jinsi watakavyopokelewa na maelekezo yote ya humo ndani.
做好。夏总，看一下啊，
Akasema asante sana. Basi ipitie kwa haraka.
较大，但是要求啊也是特别的多，尤其是出现在我们餐饮部刚刚换
Mimi naelewa kitu unachoniambia.
阶段，
Muhimu basi wewe andaa kila kitu, alafu mimi pia nitakuwa tayari wakati wageni watakapokuja.
可以先把它。
Ikiwa kuna chochote basi unahitaji kusaidiana na mimi utanifahamisha.
餐饮部，
Akasema basi usijali, mimi niko tayari. Katika idara yetu sisi kila wakati tupo tayari tu.
我一定亲力亲为。
Nitahakikisha nayafanyia kazi mambo yote ambayo tumezungumza.
夏总，你先看着。
Basi itakuwa vizuri sana Mr. Xia. Kunani hapa? Wote tunajua kwamba tayari kuna mpango mchafu ambao basi ulikuwa umeshapangwa na huyu bwana akishirikiana na Mr.
哥，
Zhao. Sasa ndo anakwenda kutekeleza mipango yake. Huyu jamaa vipi, mbona amekuwa mwema sana kwangu?
他是不是被我的魅力所折？
Umeona jinsi alivyokuja?
我怎么觉得他？
Oya, hebu saa zingine na wewe uwe unachemsha akili yako. Huyu sio mtu mwema, hapo kuna kitu tu.
不管他憋着什么坏，只要
Sasa haijalishi hata kama kuna kitu, mimi siogopi chochote. Yeye amepanga nini kwani?
那么我夏雨行也是大人有大量的。
Wakati mwingine inabidi tujiongeze kwenye baadhi ya vitu. Basi baada ya kuchati hapo, wakaongea hapo. Kijana alishaonywa, akaambiwa bana, kuwa makini na yule jamaa hawezi kuwa rafiki yako, hapo kuna jambo.
也为了前一段时间我的不理智，给你带来很多困扰。
Naomba uniwe radhi sana kwa yale yaliyojitokeza hivi karibuni.
我自己是怎么
Huenda labda basi nitakuwa nilikukwaza kidogo.
理智的人，可是
Lakini natumai kwamba mimi na wewe tutakaa sawa tu, lakini vile vile pia na nimetoka pia kumwomba radhi Mr.
智的人 应该以
Xia Yushang. Mimi na yeye nafikiri ni vizuri tukifocus zaidi katika mambo ya kazi, kuweka juhudi katika kazi ili mambo yaweze kwenda.
也有我的不对，之前对你太过于严苛了，态度也很不好，你别放在心上。
可爱，你不用这么客套。
我们还是朋友，对吗？
当然了。
你还愿意相信我吗？谢谢你，可爱。
Baada ya kuzungumza, bosi wake akamwambia ikiwa basi umeamua kushirikiana vizuri na Mr. Xia, hiki ndio kitu ambacho mimi nataka.
这个同学
Lakini kuna kitu kingine nahitaji nikueleze.
伙伴的团队
Kuna classmate wangu mmoja ambaye sasa hivi anaendesha kampuni moja nzuri ya kibiashara, atakuja kufikia katika hoteli hii.
同学的JR 来了。
Atawaleta wenzie katika kampuni yao waweze kufikia hapa na watakaa hapa kwa muda mrefu.
作为我道歉的礼，
Ni mtu maarufu na vile vile pia anaheshimika, anayo pesa ndefu sana.
袁斌，你这个礼物 太让人难以拒绝，
Akamwambia Yuan Bin, nafikiri labda mimi na wewe tumeanza sasa kuelewana.
我一定会好好把。
Unapoonyesha kwamba unapenda kazi, mimi ndio kitu ambacho napenda.
是很重。夏总做好了对接，这不得不说，夏总
嗯，
Mimi lazima nikubaliane na unachosema.
他甚至事无巨细到每一个菜
Nafikiri ni vizuri kweli kwa hicho ulichoniambia bosi, kwamba ni vizuri mimi nishirikiane na wenzangu, ni vizuri pia kuiheshimu kazi.
米庆之前
没关系，我一直都知道你们都是很有能力的人，所以我相信只要以后你们一起好好合作，
Akamwambia basi ikiwa ndio hivyo basi unavyofikiria kwa sasa, nina imani sasa tutafika mbali sana.
放
Akamwambia usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
我说你这一大早往脸上涂的东西是不是有点多啊？
那当然了，这护
Kwa hiyo unataka kuniambia ni kitu gani ambacho kimetokea?
哦，
Nimenunua vipodozi vya kila aina na tena hivi ndio vimetoka hivi juzi.
韩元斌呢？
Hivi unajua nini?
行，
Yuan Bin pamoja na Xia,
那你自己的问题。
sijui nini kinaendelea kati yao. Au wewe unajua? Au ni jambo ambalo umeamua liwe siri yako?
我有什么？
Liwe siri yangu?
你呀，
Yaani kwamba kivipi liwe siri yangu?
太没有女人味儿了。
Usijifanye hujui bwana.
你呢，得先从温柔学起，
Mimi nafikiri wakati mwingine wewe unakubali vitu basi. Sio kila siku au kila wakati unajifanya kama huelewi vitu.
不能太过于矜持
Halafu usiwe basi mkorofi, yaani wewe unajua kabisa wanaume wawili wanakugombania.
一些。
Mwenzako mimi hata bahati sina na umaarufu wote. Lakini wewe wanaume wanakugombania hata kuwaonesha kwamba basi uko tayari kuna yupi unayemchagua, unajifanya kama huoni.
这和对两
Ukiongea na mwanaume kwanza unamwangalia machoni mwake kwa mahaba.
谈情是你们只是普通朋友关
Yaani huo unatofautisha kuongea na mwanaume ambaye unampenda na mwanaume ambaye unamchukulia kama mshikaji wako.
系，这才是女人。
Yaani ukiweza kufanya hivyo basi wewe mwanaume kila wakati atakuwa anapenda kukuona. Unaona jinsi ulivyotabasamu hapo eh?
什么加分项？
Sasa hivyo ndio unatakiwa utabasamu namna hiyo.
哎呦，
Ah, mimi sihitaji mambo hayo bwana, unaniambia vitu gani wewe?
我这酒店每天都
Wewe unajua wewe Chenchen wewe sijui ukoje.
天天温柔啊。
Alafu kuniambia vitu vingi kiasi hicho mimi nitawezaje kukumbuka, mara sijui kutabasamu, mara kumwangaliaje?
今天韩玉斌跟我道，
Na pamoja na hayo, Yuan Bin mimi amekuja leo kuniomba msamaha.
真的。
Kusema kweli nimefurahishwa sana kwa sababu anaonekana kwamba yuko tayari kushirikiana na Xiao Shang.
不管怎么说，
Nini kitakuwa kimempata?
他们俩能好好合作。
Mimi ninachojali ni wao kushirikiana tu.
袁斌最近把那个环风游戏公司给拉来了，听说是个很不错的公司。
Unajua kama Yuan Bin ndo ametuletea Huang Feng.
你确定吗？
Mtazamaji, huyo Huang Feng ni mteja mgeni ambaye ndo huyo anatoka kwenye corporate company.
可没那么
Mteja ambaye analetwa na Huan Bin.
是。
Basi Yuan Bin, lakini vile vile pia ni mpango uliotengenezwa na Mr.
见到他们，
Zhao. Zhao huyu Huang Feng ni mteja wake au mshikaji au mtu wake, ambapo kuna mchezo mchafu
有，
不信
wameshaupanga. Sasa Huan Bin ni kijana ambaye anatumika kama vile mbuzi wa kafara, ionekane kwamba yeye ameleta mteja alafu kuna vitu atafanya.
那你是怎么知？
Sasa hapa huyu anamwambia, kwa hiyo nikuulize, haya mambo ulionielekeza wewe umeyajua wapi?
找我当上网搜，
Sasa nisiyajue vipi? Mimi si ndo niko kwenye industry, mimi nafanya mambo ya kuigiza, hamna nisichokijua.
吓我一。
不过我还是相信夏雨欣，
Lakini mimi namwamini sana Xiao Shang. Ni mtu ambaye anajua kufikiria na atapata ufumbuzi wa mambo mengi ndani ya muda mfupi, hata kitu kikitokea. Wewe nitakie kila laheri, mimi na imani mambo yote yatakuwa sawa.
不再出任何差错了。
Wakati huu sitamani lolote liende vibaya. Basi subiri kidogo.
这个拿着，
Aya, chukua hii.
我刚才
Hii ni zawadi yako nimekuandalia.
很重要
Nimeshakufundisha jinsi ya kuwa mwanamke mzuri, mwanamke mrembo.
啊，赶快用。
Hapa kuna vipodozi vya kila aina. Nenda, rudi, anza kuandaa sasa uso wako, paka makeup.
Na huwa unatabasamu kila unapokuwa na yule mwanaume unayempenda.
谢谢你啊。
Umenielewa lakini? Aya, asante asante.
就啊，
Asante tu hata kunikumbatia. Sasa akaanza sakashapaka hizo makeup zake. Akaanza kufanya practice akiwa ofisini sasa. Aliambiwa akikutana na mwanaume ambaye ndo anampenda atakuwa akiongea naye kwa kutabasamu, anamwangalia machoni, anamlegezea macho.
我很多，
Mara kidogo akaingia mtu. He, we vipi?
请进。
Ingia.
马总，这是我总结的餐饮部今年。
Miss Ma, nimeweza kuweka material yote kuhusiana na ugeni huu unaokuja. Nimekuletea ripoti hii hapa. Bosi hataki mambo ya ripoti.
辛苦你了。
Umefanya kazi nzuri sana. Sauti ikaanza kulegezwa. Jamaa akashangaa.
你怎么
Bosi vipi tena? Umepata shida, una kifua? Sina kifua. Anamwangalia machoni huku anamchekea vile vile.
餐饮部之后的
Sasa kuhusiana na mipango ijayo, nimeandaa kila kitu pia katika faili hili jingine. Bosi hataki ripoti, tupa kule. Yeye anataka yale yale mambo yetu. We kaka, changamka. Anambia mimi nakuamini. Lakini bosi, hebu ngoja kwanza.
你能
Unajua mimi naongelea kazi hapa. Kwani vipi? Mbona tena umebadilika ghafla hivi? Nini tena? Leo mbona unarembua hivyo?
坐吧。
Haya basi turudi kwenye kazi kama hutaki nikurembulie.
这就正常了吗？
Ah, hapo sawa sasa bosi, naanza kukuelewa. Nikashangaa sana.
对了，韩云斌跟我说，他已经跟你对接过。
Kwa hiyo ulikuwa hunielewi mwanzoni. Haya, huyo Huang Feng anakuja lini? Nataka kila kitu utakachokuwa unafanya uripoti kwangu.
那也得
Ah, sasa kuripoti tena wakati mimi sasa hivi ni mkurugenzi.
你放心，亲力亲为，保。
Au umeshasahau hilo bosi? Mimi kila kitu nitafanya mwenyewe na wala sitakuangusha.
好啊，我相信你，加油！
Basi akamwambia ni sawa, ikiwa mimi na wewe tumeshaelewana, naamini hakuna shida yoyote, ninakuamini kabisa, hakuna tatizo. Mambo yanaanza kunoga. Kijana mwenyewe anashangaa vipi? Sasa anaanza kujiwekaweka vizuri. Unajua mambo ya makeup hajazoea. Anahisi kama uso wake sijui umeshikwa na kitu gani usoni. Wale wasiozoea makeup huyo anaweza hata akaenda kunawa uso haraka haraka. Basi baada ya masaa kadhaa ya vikao vya hapa na pale, linaingia costa moja hivi likiwa limebeba wafanyikazi kutoka kwenye kampuni moja ya kishua sana. Basi huyo ndo Huang Feng mwenyewe ambaye alikuwa anasubiriwa hapo, mgeni ambaye amepangwa kabisa, anajua anachokuja kufanya. Mtazamaji, nimetangaza mara nyingi sana kwamba nimeanzisha YouTube channel nyingine inaitwa Mr. Lukindo, na kuomba basi usiniangushe. Nikizungumza hivi maana yake na kuomba uende ukasubscribe. Nitaanza kuweka vitu vizuri ndani ya muda mfupi au siku chache hizi hapa. Nasubiri subscribers hata wafike hata 100. Channel bado mpya. Ah, habari sana Mr.
请。
Andrew. Sasa huyu ana majina hayo mawili. Kuna hiyo Mr.
啊，您
Andrew na hiyo Huang Feng pia ni jina la kampuni yake, lakini ndo anamuitaga pia hivyo.
非 常的荣幸。
Nashukuru sana kwamba mmefika kwa wakati. Natumai kikao chetu hapa na mambo yote yataanza kwa wakati.
先你
Mr. Liu, nashukuru pia kwa kunikaribisha hotelini kwenu.
啊，我看了，
Natumai kila kitu nitakachopatiwa hapa kama huduma basi nitaridhika nacho.
可我觉得他更合适。
Nimeona pia proposal yako kwa kweli ni nzuri sana. Asante sana Mr. Andrew, unajua ndo umefika, hebu tulia kidogo. Baada ya kukuhudumia hapa na pale, mambo mengine tutaongea.
这是我们办入住的。
Hapa ndio mapokezi, unaweza kujiandikisha. Yaani unaambiwa huyo tajiri amekuja na timu ya watu wa kutosha. Kidogo akaja saa zao. Mwambia vipi, kila kitu kinaenda sawa? Kila kitu kinaenda sawa.
先生的地位很高。
Oya, sikia sana nikwambie. Unajua huyu Mr. Andrew ndo anamiliki kampuni inayotengeneza games inaitwa Huang Feng Game.
放心吧，赵
Huang Feng Game ni maarufu sana. Na huyu jamaa utajiri anatakaga huduma za aina yake, yani zile zenyewe kabisa.
安总先生。
Basi akamwambia mimi nishakuandalia kila kitu na kuaminia. Fresh fresh. Basi baada ya hapo unaweza kuona akawa ametengeneza kitu fulani kati yake yeye pamoja na kijana Yuan Bin. Sasa baadaye kulikuwa na kikao cha Yuan Bin pamoja na huyo Mr. Andrew. Tumekuandalia chakula kizuri sana hapo hotelini, hebu onja kidogo. Kamwambia Mr. Han, nashukuru.
这之前呀，赵总，
Kabla hujaja Mr. Zhao aliniuliza kidogo Na akaniomba kwamba aliuliza kama utakuwa umekaribia, lakini vile vile akaniomba nikuhakikishe kwamba unapata huduma nzuri.
好像之前，
Kwani wewe unanifahamu mimi? Tulishawahi kukutana?
泰国的时候，对，
Nimesikia mambo yako, nimekusikia wewe mara nyingi nilipokuwa Thailand. Wewe ni mtu maarufu katika biashara ya kompyuta.
非常的新颖，
Napenda idea zako, natumai nitajifunza mengi sana kutoka
向
韩总真是
kwako. Kijana kweli una akili nzuri sana.
为我敬礼。
Haya, tugonge cheers.
其实呢，韩总，
Hata hivyo Mr.
你的事情以前，
Han, Zao ameniambia mengi kuhusu wewe.
你现在。
Nimesikia kwamba umeingia katika mtego wa mapenzi.
让您见笑，
Hata usinifurahishe mzee wangu.
到时候
Ingawa kweli nitakuhitaji sana, naamini kuna namna utanisaidia.
来，
Akasema bila shaka.
你说说你，又不敲门？
Kwa nini unaingia bila kugonga?
我跟你说个正事儿，玩风游戏什么风？
Kuna kitu nimekuja kukwambia. Aisee, huyu mgeni aliyokuja ana sifa mbaya kweli kweli mtandaoni.
没
Inaonekana wana jambo lao wamekuja kulifanya ambalo si zuri.
有色眼镜。
Ndugu yangu, hebu acha kupiga mambo ya umbea, hapa tuko kwenye kazi.
好手马，你们俩，
Sio kwamba nimekuja kupiga umbea, mimi nimekuja kukuamsha wewe mapema uamke usingizini.
你有的受呢。
Na kuambia kabisa baadaye usije ukaje ukajutia. Kidogo mlango unagongwa na Mr. Han.
夏总，
Ingia. Mwamba akamwambia, hey, unajua nini mkuu?
司将
Jamaa amekuja na wageni wake wengi. Kidogo nafikiri watafikia katika hoteli yetu hapa kwa siku 10.
这次
Kwa hiyo basi inabidi mimi na wewe tushirikiane kwa ukaribu sana ili tuweze kufanya vizuri.
再这样，
Tumfanye huyo awe ni mteja ambaye atapenda kukaa hapa mara kwa mara.
一定会好好招待。
Kama nilivyosema, mimi na wewe tuko tayari, niko tayari kushirikiana na wewe na tutafanya mambo yatakaa vizuri tu.
相信 夏总的能，
Mimi ninaamini katika uwezo wako na nakuomba usiniangushe katika hilo.
看 夏总的了，
Kasema bila shaka.
先走了。
Basi nashukuru sana na kutakia kazi njema. Yaani hawajawahi kuwa marafiki, lakini kipindi hiki jamaa anakuja anajifanya rafiki yake kweli kweli.
哥，
Mr. Shia akasema okay. Sasa mwenzake anamwambia huyu anaitwa Yang Li. Mwambie hivyo unamwamini huyu jamaa anavyokuonyesha sura ya namna hiyo?
我告诉你，
Bwana we, hebu acha kuleta kila saa basi mambo ya kesi kesi.
大事开玩笑，
Ikiwa basi kama kuna jambo si tutaona tu.
该干嘛干嘛去。
Hebu nenda kafanye kazi zako bwana.
呀，
Alafu ukumbuke unatakiwa uniletee ripoti baadaye. Haya basi kijana Yang Li akaondoka zake. Lakini kama ameshasanuka hivi. Unaweza kuona hoteli hii hakika mtazamaji, ni hoteli ya kifahari sana ya nyota 5.
你们酒店怎么？
Baada ya kusubiri hapa kwa muda mrefu, yaani ndo mnatuletea maji vichupa vidogo hivi.
今天 酒店客人比较多，
Unajua leo kuna wageni wengi sana.
还请。
Hata wapishi wetu pia wako busy. Tunaomba muweze kutuelewa.
那你谁谅解我呀？
Kukuelewa? Kwa hiyo kama mimi nitakuelewa wewe, nani atanielewa mimi?
他们是人。
Hawa pia ni binadamu eti. Au sisi sio binadamu?
那个
Sikumaanisha hivyo.
啊，不是。
Sikumaanisha hivyo.
我们酒店一直是一个以顾客业绩
Sisi tunawajali sana wageni wetu. Na sisi tunapenda kuzifanya huduma zetu ziwe bora.
改善。
Nataka kusema kwamba huduma zenu ni bora.
要是
Yaani kwamba sisi tuko hapa, huu ni wakati wa kula, unatuletea maji. Hii ndio nini sasa? Sasa hawa ni wale wafanyikazi waliokuja na yule Mr.
给你们每人
M. Wameshaanza kumletea jamaa shida.
先
Akasema najua sio vibaya kama sasa hata mkila kwanza.
还着急
Tukila kwanza, sisi tuna kikao mchana huu, tulitakiwa tu hapa tunavyoongea tu tunakula tayari.
我要投
Mimi nitawasilisha malalamiko juu yako. Basi wakaondoka pale kwa kiburi, kwa kejeli. Yaani unaambiwa hao jamaa wanaga sifa nzuri popote pale huko China. Popote wanakoenda lazima watasababisha matatizo tu. Sasa ndo jamaa anaanza kujionea.
干嘛呀你？
什么干嘛？
Hebu jione jinsi ulivyobadilika uso wako.
不忧郁王子。
Acha kujifanya kama uko sawa wakati unaonekana una msongo wa mawazo.
哎，挂网。
Oya mwanangu, mkuu wa umbea.
那些游戏公司的人，
Ulisema huyu jamaa anatokea kwenye kampuni ya ajabu ajabu, sijui ana sifa mbaya, hebu nielezee vizuri basi.
妈呀！
Wale watu wake wamekuja mchana, wamekuja pale wanataka tujue kuwekewa chakula, yani wale jamaa wasikilizi mtu.
说人家都主动示好，
Ndio maana nikakwambia Mr. Han yule anajifanya sana kwako, amekuwa rafiki, ana kitu.
你啊，
We naye umeshaanza kunikosoa kosoa.
那么多人，序员，你跟程序员
Ah, unanifinya eh? Mimi nakwambia ukweli, unanichukulia poa.
脑就感觉，
Wale wana ustaarabu gani? Wale ni mafundi wa kompyuta tu, wamekuja na wewe bosi wao hapa, watakuletea mizengwe kidogo, sio mingi, sio kidogo.
下雨行。
Ah, basi mimi nataka nikwambie na mimi sitawaacha wanichukulie poa. Mimi ni bosi sasa hivi.
这来了也不管用。
Wewe fanya vyovyote utakavyojua, basi ushauriki.
怎么这么近？
Sasa akaja demu wake na Yang Li anaitwa Sun Qian.
样子，你知道
Usiniangalie machoni. Haujaona matajiri walioingia hapa? Tena ni matajiri kukushinda wewe.
应 该富，喜 欢程序员啊。
Unazungumzia kitu gani? Wale si ni mafundi wa kompyuta tu.
钱 多花钱最佳。
Kwa hiyo kama ni mafundi wa kompyuta, angalia wenzako, wanaume wenzako wanavyotengeneza pesa. Wao wamekazana tu kufanya kazi za hoteli.
这么多，我给你找一个呗。
Hasa kama unawataka si uwafate.
你几个意思啊？
Naenda basi kachague mwanaume unayempenda uende naye.
意思啊？
Unakuja kuniambia ili iweje?
你说这话你
没什么。
Ah, hey, kaka mtu huyo akasepa.
走啊，找。
Aliona pameshaanza kuwaka. Mtu na demu wake wameanza kuchechuana. Sasa wale jamaa ambao wamekuja na ule Mr. Andrew, kila mtu yuko kwenye room yake. Wakaanza sasa kufanya ukorofi. Unajua kwamba wamekuja humu kwa ajili ya mission maalumu ambao wao wametumwa na Mr. Zhao. Yaani kama yule Mr. Zhao angefukuzwagwa tu kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo hoteli, mambo angekuwa safi sana. Sasa angalia, Sun Qian alitumwa kwenda kufanya usafi sababu hao wageni wanatakiwa kupewa yani treatment nzuri sana. Dada akasema hello room service, natakiwa sasa mtu aiseme ingia, au kama hajaitikia mtu maana yake ndani ya mtu. Dada akaweka kadi mlangoni akaingia ndani. Sasa wakati anatoatoa mashuka ili kusudi aweze kusafisha, akatokea buibui. Dada akaanza kumkanyaga kanyaga yule buibui.
小美，我的小美。
Sasa kumbe buibui, hawa jamaa wanajifanya matajiri. Kumbe huyo ni kiumbe ambaye ni kama vile basi mnyama ambaye yeye ni jamaa ndo anamfuga kama mdudu wake. Anaitwa Shomei. Usife Shomei. Usiniache.
对不起，对不起，
Naomba samahani, samahani sana kaka.
我马上给你。
Mimi sikujua kama kumbe unamfuga huyo mdudu.
你怎么可以
Kwani wewe ukuona kama mimi nilikuwa nimemfunika mpaka na blanketi? Alikuwa amelala zake.
温柔善良
Huyu ndio ambaye nampenda kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu.
的 女孩子？
Unaweza kuniambia nitampata wapi tena?
没想到你竟然对我的小美。
Sikutarajia kabisa utakuwa mkatili kiasi hicho.
我
Mimi nimekuwa mkatili. Haya mtazamaji, umeweza kujionea vimbwanga si hadi sio vya kawaida, ni vimbwanga kweli kweli. Tumeweza kuenjoy kuiangalia episode hii ya 50 ikiwa imejaa vitu kadha wa kadha ndani yake. Hakika kuna mengi utakayoyashuhudia katika episode zinazokuja. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, huyo ndio mimi, na kukaribisha sana, ungana nami katika episode inayofuata 51 na kuendelea, na burudani iendelee. Lakini vile vile basi mtazamaji, ni msisitizo wangu kwamba tafadhali hebu zingatia jambo hili nalokuambia sasa. Nimeanzisha YouTube channel nyingine ambayo basi hii inaitwa Mr Lukindo. Hebu nenda katika YouTube alafu andika Mr Lukindo au vipi eh? Alafu ukishapata hiyo channel basi na kuomba usubscribe ili kusudi mambo mazuri yanayokuja hapa basi hivi karibuni usipitwe nayo hata kidogo. Ninatumai kwamba unanielewa kile basi ambacho nakufahamisha na hakuna ambacho kitakwenda mrama. Mimi niko nawe sambamba hadi tamati, na nikiwa naamini kabisa kwamba mtazamaji, wewe pia basi uko nami hadi tutakapofika tamati mwa tamthilia hii. Na burudani lazima basi kufikie kwa wakati. Leo natumai pia kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa Michael Lukindo Mr Informer, basi nitaweka kitu fulani. Wewe ambaye basi ni mtazamaji shabiki yangu namba moja, maanake pale kuna members wengi tu ambao basi na wenyewe pia wako kwa ajili ya huduma mbalimbali katika channel hiyo. Ninatumai kwamba basi mtapata kazi nzuri, mtapata mambo mazuri na hakuna baya lolote ambalo basi litatokea. Asante sana kwa wakati wako popote pale ulipo. Natumai utaandika comment yako uniambie unaitwa nani. Mtu mmoja aliniuliza hivi, DJ ulisema ya Lukindo au Mr Lukindo? Jamani, nina ya Lukindo, hiyo ni channel. Alafu nina Mr Lukindo, hiyo ni mpya. Kwa hiyo ukiandika ya Lukindo unanipata, ni channel ya YouTube hiyo utanipata. Lakini ukiandika pia Mr Lukindo, hii ni channel yetu mpya kabisa imeanzishwa, basi mambo yanakuwa safi kabisa. Unapata burudani kama kawaida, na nataka kuhakikisha basi channel yetu ya Mr Lukindo itakuwa kwa haraka na mambo yatakuwa safi kabisa, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Asante sana kwa wakati wako. Tafadhali nakuomba usiniangushe wewe, ikiwa ni shabiki yangu na unapenda kazi zangu, wewe nioneshe tu kwa vitendo, maana yake mimi hakuna kingine ninachokuomba zaidi ya hicho.
Basi haya, wakati huu acha na mimi nipumzike hapa kidogo, alafu niendelee na episode ya 51.